Best Christian Couples ni maana yake ni kwamba ndoa ambayo inafanya vizuri kuliko ndoa nyingine. Ilianza harakati hizi mwaka 2018 ndio tulianza kwenye social media, lakini baadaye kwa neema ya Mungu tukaona tuanze kufanya mikutano ya kukutanisha hizi ndoa mbalimbali kwa lengo la kuhamasisha ubora katika maisha ya ndoa. Kwa hiyo ni harakati zinazolenga kuhamasisha ndoa za mfano wa kuigwa katika jamii. Kanisa la FPCT katika bango hili lipo kwa sababu unaona hapo kuna nembo ya FPCT na nembo nyingine. Hizo nembo maana yake hawa wametushika mkono, wametusaidia kufika hapa. Haina maana kwamba ndio ya Best Christian Couples. Neno Christians linahusu Wakristo wote. Kama ulifuatilia tuzo hizi zilizotolewa hapa, hakuna FPCT hata mmoja katika hizi tuzo zilizotolewa. Ni Wakristo wa Katoliki, kuna Mluteri mwingine, kuna Muassemblies na mwingine sijui vizuri dhehebu lake, lakini ni Wakristo. Kwa hiyo Best Christian Couples ni tuzo za ndoa za Wakristo wote bila kujali dhehebu gani analotoka, ingawa mimi ni mchungaji wa kanisa la FPCT. Vijana ambao wanatarajia kuoa na kuolewa, kwa habari ya changamoto, sio ndoa za Kikristo tu zina changamoto. Changamoto zipo kwenye ndoa zote, za Kiislamu, za Kihindi, za Kiyuda, za Wayahudi na za Wakristo. Na changamoto zina sababu mbalimbali. Kwa hiyo vijana wasiogope changamoto za ndoa, kwa sababu hata katika maisha bila ndoa kuna changamoto vile vile za kuishi peke yako. Kwa hiyo changamoto, ndio maana Best Christian Couples ipo kuwasaidia wanandoa wenye changamoto mbalimbali, namna gani wanaweza kukabili changamoto zao na hata kufanya ndoa zao ziwe za mfano wa kuigwa katika jamii inayowazunguka. Kuna mambo ya maadili ya Kikristo ambayo vijana ambao hawajaoa wanapaswa kuzingatia ili wawe na ndoa nzuri, kwa sababu ndoa nzuri inajengwa kutokea msingi wake. Walianzaje? Mkianza ndoa kwa mahusiano ya kumcha Mungu, yani Mungu akawa ndio msingi wenu, ndoa yenu itakuwa imara. Unaona hapa kuna ndoa ya yule baba na mama wameoana wana miaka 40 sijui na 6 na 7. Ukiwauliza kwa nini wako vile, watakwambia mwanzoni walijitunza sana, walimcha Mungu, wakaishi maisha matakatifu mazuri, wakapata msingi mzuri wa kimungu ambao uliwasaidia. Lakini hilo ni moja. Kuna mambo mengine mengi ya elimu, namna gani muishi pamoja, namna gani mtatue changamoto zenu, namna gani mshirikishane mambo ya uchumi, namna gani muendeshe familia yenu. Kuna mambo mengi ambayo yanapelekea vijana kuoana vizuri na hata kuwa na ndoa nzuri zaidi, kwa kadiri ambavyo utapata mafunzo. Ndio maana Best Christian Couples, moja ya kazi tunayofanya ni kutoa elimu kwa wenye ndoa na hata kwa wasio na ndoa, namna gani wanaweza kuwa na ndoa nzuri. Hii ndio hatua ambayo tunaanza nayo, na leo mchakato umezinduliwa. Maana yake kesho tutaanza matangazo kwamba jamani, tunatangaza, tunatafuta ndoa za mfano wa kuigwa. Kwa hiyo watu wanapendekeza. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni hatua ya uhakiki, maana wanaweza wakapendekezwa watu wanaishi pamoja lakini sio wanandoa. Kwa hiyo sisi kama Best Christian Couples tunafuatilia, je, huyu na huyu ni wanandoa kweli? Wamefunga ndoa kweli? Sasa wakishapita hapo tunafanya mchujo. Wale ambao wamepita wanaenda kwenye hatua sasa ya tatu ya kupigiwa kura, ambazo sasa kupitia hizo kura baadaye wataletwa katika mchuano wa fainali na hata baadaye kupata ndoa bora ya mfano wa kuigwa. Hatua zetu ziko hivyo kwa mchakato ambao tumeanza sasa hivi ni wa kutafuta maoni. Hatua ya pili ni mchujo na kuingia kwenye makundi, wanapigiwa kura kwa siku 21. Baada ya hatua kupigiwa kura, basi wanaletwa kwenye fainali ambapo ndoa bora zinachaguliwa na majaji.